Karibishe.
Asante sana. Ero uru kamano. Jonyalenda untie. Untie. Ero kamano kadwa chunge wiye ka sana. Ero uru kamano. Ero uru kamano. Koro adwa ni akaw dakika matin mondo walos uru matin mondo jo weche modong' wadhi wache pap. Donge kamano? Nataka niwashukuru kabisa wageni wote ambao wamekuja hapa na wakaribisha. Tuko hapa na waheshimiwa, nitakuintroduce tu na una wave. Kisha nipatie waheshimiwa watatu, kisha tuende tuongee kwa kiwanja. Sawa sawa? Kwa sababu bado tunataka tutembee. Sasa niko kuanzia mwisho, my farthest left, niko na His Excellency Mheshimiwa Raphael Tuju Mauodwa Makai. Then niko na Mheshimiwa Obadia Barongo. Tuko na mtoto wenyu hapa Willis Raburu. Raburu ni mieuru seneta Makisumu. Donge kamano. Kamano. Tuko na Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka kule Kisii. Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka kule Kaiti. Mheshimiwa Engoko mwenyewe, Mheshimiwa Clive Ombane kutoka Nyamira. Alafu tuko na jeshi moja hatari sana. Mheshimiwa kutoka Kisii, Mheshimiwa Richard Onyonka. Niko na mtoto wenyu hapa pia mmoja kabisa, Mheshimiwa Caroli Omondi. Na tena niko na mheshimiwa kutoka kule Trans Nzoia, Mheshimiwa Caleb Amisi. Hapa niko na Mheshimiwa Eric Janganya, Evans niko na wewe, Esau niko na wewe, Gaddafi niko na wewe, Bob Njagi niko na wewe na timu yako, na la muhimu pia niko na Mheshimiwa Oundo kutoka kule Busia, Daktari Oundo. Tuko na Zuena hapo, tuko na Pauline Njoroge kutoka kule Nairobi, tuko na Mheshimiwa Patrick Makau kutoka kule Mavoko Machakos. Alafu tuko na Mheshimiwa Ruben Ndolo Nairobi. Tuko na Mheshimiwa Arafat, Mheshimiwa Brian Weke, tuko na Mheshimiwa Owino, tuko na Mheshimiwa Onguru MCA kutoka Siaya, na tuko na Ayoi, tuko na mheshimiwa wetu kutoka Amedo kutoka South C. Asanteni sana, tuko na Oguk, tuko na viongozi wote ambao wako hapa. Sasa nimekuona Mahanu, asante. Asante sana. Sasa nataka nichukue nafasi. Kawuono wach Kiswahili matin, donge kamano. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Bishop Indi inaitwa Violent Faith. Ukitaka kwenda mbinguni lazima uwe na violent faith. Sasa hapa ndiyo maisha yangu ilianza. Hapa tu penye tupo. Na hapa ndiyo mama yangu alikuwa anauza chang'aa hapa. Dada ya mama yangu bado namuona hapa, Penina Akoth. Hapa niko na relatives wangu ambao wako hapa. Na hapa ninakumbuka polisi wakitushika tukiuza chang'aa. Nilikuwa naambia Sifuna tukikuja. Kuna jamaa moja alikuwa na bucha hapa juu Nyaori, anaitwa Shem. Shem ndio aliitwa kufanya harambee kwetu fundraising. Na yeye ndiye alikuwa guest of honor. Shem alikuwa na bucha. Na nilikuwa naambia Sifuna, Shem akiniwevia nikimwevia. Huyo Shem yeye ni mmoja wao pamoja na nyinyi watu wa Nyalenda ambao mlifanya niende shule. Shule yangu ilikuwa hapa Central Primary School. Nikaenda hapa Kisumu Boys. Nilikuwa natembea kutoka hapa kila siku mpaka Kisumu Boys. Lakini Mungu ni nani? Bishop, Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu siku ya leo ametuleta nyumbani. Na hapa nyumbani tunamshukuru Mungu. Watu wengine walisema ya kwamba hawawezi kutukaribisha hapa nyumbani. Huku ni kwetu, huku ni nyumbani. Ukikuja nyumbani haukuji kwa fujo, unakuja kwa amani, unakuja na mapenzi.
Unakuja kusalamia watu wako, unakuja kusalamia wazazi wako. Kwa hivyo sisi hatuna shida. Sisi nia yetu ni kuongelesha wananchi wa Kenya. Hatuna haja kupigana na watoto wetu hapa. Wanasiasa ambayo wanalipa watu. Mheshimiwa Oron, wewe ni MP wa hii area. Umepewa pesa kuorganize goons kuua watoto hapa, kuua watu wetu hapo. Mheshimiwa Ouda, wewe ni former MP. Hauwezi kuwa MP 2027. Hii Kisumu Central ni tofauti. Mimi mwenyewe ni constituent wa Kisumu Central. Na wewe unataka kuwa MP wangu na unatuma watu. Mama yangu anakupigia kura na alikuwa anakupenda. Unatuma watu waue mtoto wake. Wewe ni shenzi sana. Huyo si mtu wa kuchaguliwa hii Kisumu. Waheshimiwa kama adui, msitumiwe. Nimejua wewe ni MCA, unataka kwenda Kisumu Town East. Unatumiwa kama tissue paper. Unataka uue hawa watu, unataka kuwaua. Umewanunulia sanduku la maiti, umetengeneza bills ready na unataka kuwaua. Sasa tunawaambia leo tunakuja kwa amani. Goons ambao wamewekwa hapo Kachok, mtoke hapo. Tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi. Sisi tunawaambia kwa upole, hatutaki kuua mandugu zetu na madada zetu. Hiyo sio haja yetu. Ouda, kama wewe ni madara, ulisema utatupeleka biguni, ulisema utatupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Ouda, wewe ulisema utatupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Tunataka tuone leo tutaenda kwa Mwenyezi Mungu siku gani? Tumekuja na amani na wacha tumalize na amani, tupige siasa yetu na amani na tuenze zetu. Kwa hivyo goons wako hapo Kachok, tokeni hapo. Kama mtu support, enda ulale, enda utafute chakula upelekee mama nyumbani. Unapewa 1000. 1000 inatoshana. Is 1000 enough to take somebody's life? Is 1000 enough to take somebody's life? Is 200 shillings enough to take somebody's life? Lakini wewe unapewa pesa, unajiita goon. Wewe ni goon aina gani? Saa hizi tunataka goonship yenye tunapiga ni economic goonship, si goonship ya tokeni hapo kwa unyenyekevu, tokeni hapo kwa upole. Sisi hatuna shida na nyinyi. Jambo la mwisho, nimekuja hapa na wageni. Nataka nikaribishe wageni. Bishop, usijali kwa nini nimekasirika. Shetani akifukuzwa hivi ndiye shetani anafukuzwa. Hatubembelezi shetani. Jambo la mwisho, nataka nichukue nafasi kuita Mheshimiwa Osotsi awaongeleshe watu wa Nyalenda. Tukitoka hapa kwa utaratibu, kwa unyenyekevu, usigwae. Hata ukipata gulu kwa barabara usigwae. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda kwa rally. Tutoke hapa tuende kwa rally. Tutatembea, tutaenda mpaka kwa rally. Sawa sawa. Wale watu ni wachache. Watu wenye tuko nao hapa ni watu kama over 10,000. Hawawezi hao watu. Mheshimiwa Osotsi, karibu.
Haya. Haya. Wakristo wenzangu, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya saa, mimi sina mambo mengi. Ile naweza sema tu kwamba mimi shetani alituma majambazi waniue pale Akesha, lakini nimerudi hapa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa hivyo Pastor, mimi nashukuru Mungu kwa kunipa uhai. Nasema mambo mengi tutaongelea kwa uwanja. Asanteni.
Asante sana. Nimesahau mheshimiwa mmoja, Mheshimiwa Samuel Atandi. Umetoka kule Siaya, unakuja kupanga watu Kisumu, unataka watoto wetu wauliwe. Tunawajua wote, tunawajua wote. Mnatumia huyu jamaa wa bodaboda anaitwa Jacob, mnatumia watoto wetu kuua watu. Mheshimiwa Atandi, wacha kuleta ujinga yako Kisumu.
Kama una support two term, kaa tu kwa two term. Sisi wacha tukae kwa hii term yetu moja. Mwananchi huyu ata decide anapigia nani kura. Wacha nichukue nafasi kuita mheshimiwa seneta kijana wetu shupavu kutoka Nairobi na Bungoma na Kenya mzima. Karibu Edwin Sifuna.